Kutafuti?
Nini unafanya huku?
Umepotea, umepotea.
Na nimepotea kwa nini?
Umepotea ili nikutafute?
Na unafanya nini hapa?
Mimi niko hapa kutaka kujua bwana yangu ulimshikisha kwa nini?
Mimi kwanza wacha for your information, wacha nikwambie.
Niambie.
Mimi sifai kuwa, mimi siwezi fanya kama vile huyo kinyangarika wako anafanyanga huyo mwanaume tunamuita KARIGITHI Kagendo.
Kenyangarika anafanyanga nini? Kathegethe hii.
Kuna time.
Mimi tu ni kuuliza usaidizi venye ningeweza shikana na Mary tuongee to continue with life.
Ndio hiyo mama. That is the thing. Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Today hatuna mambo mingi, nitaanza kuambia watu wenye wote wame Victor, hi Victor. Thanks my bro. The another one Azim, another one tuko na Kiblangat, Vivian yako pale, Triza. Mambo, I think uko sawa. Debbie, bila kumsahau Debbie, I think mko poa. Yaani ninajaribu kuwakumbuka mseme huyu analeta uluya wa kusalimia watu. Si uluya wa kusalimia watu, lakini mumefanya great job. Tufike penye tuko. Welcome to our YouTube channel as Team True K TV. Mama, lazima niongee mambo mawili matatu kukaribisha watu wetu pia wajue tuko na tuko sawa sawa.
Yes. Yeah.
Karibu mama.
Thank you.
Ya mama, tumeongea naye kwa simu ukaongea mambo mawili matatu na ukatuambia umeenda kwa police station na you have confirmed everything na saa hizi umekuja hapa na kitu ya kushare na sisi.
Yeah. Yeah.
Pia mimi mwenyewe sijajua ni nini. Unaweza maybe anza kutuelezea ni nini maybe umeenda huko ukapata na nini inaendelea huko, ndio pia watu wajue what is going on.
Yeah.
Ya juu najua kuna watu wanapenda MCA, si ndio? Mama, tuelezee, karibu kwenye show yetu ya leo.
Thank you very much. Ni wakati mwingine mzuri jioni. Nimerudi katika hii studio kwa sababu ya ile maneno ilikuwa katika hii studio about my husband.
Hey, your husband, yeah.
So wakati niliendelea kuangalia hiyo maneno, nikaenda mpaka police station, nilikuja kushika hiyo maneno ikiwa na nguvu sana, kwa sababu sikuwa na expect ati bwana yangu ni mwizi. Na wakati nilienda pale katika ile police station, nilipata maneno mingi sana ambayo MCA alikuwa anasema, na nikahakikisha ni ukweli. Mambo ya kwanza ilikuwa ati alikuwa ameibia mama mzee ngiri 99
Hata hiyo ndio point ya kwanza. Ilikuwa 96. 96,000.
96,000, na ikakuwa ni ukweli. Kitu ya pili, alikuwa anaenda akisema yeye ni MCA na sio MCA. Mambo ya tatu ilikuwa amechapa msichana wangu makofi mpaka akamuumiza meno, akamuoa meno, akamuumiza uso.
Mpaka akamuumiza meno huku, si ndio?
Alafu MCA ndiye alisaidia huyo mtoto kumpeleka hospitali.
Kutoka kumpeleka hospitali na kumtoa hospitali ya
Kwa hivyo mimi niko hapa kushuhudia
Kenye umeenda kuona.
kenye nimeenda kuona.
Mama, ningependa kuuliza maswali hata kama kuko hivyo lazima nikuulize maswali mbili tatu.
Uliza.
Kuna point umeclarify hapa ukasema alikuwa anajiita ni MCA na ni uongo. Maybe kuna mwaka yoyote ama bwanako amai kuwa MCA ama ndiye alikuwa anapigania kiti cha kuwa MCA
Alikuwa anapigania kiti cha kuwa MCA
lakini hakupita.
lakini hakupita.
Mama, kuna mimi nitakuuliza maswali sasa. Umefanya vizuri umejileta. Ndio before uendelee kunielezea kenye unanielezea.
Yes.
Niko hapo kwa MCA sasa. Kuna siku mlikuja hapa mkasema that MCA Kadhatwa ama huyo MCA pesa aliwaibia kura. Mlikuwa mnasema kura 2, mwingine akasema kura 2000.
Mbili.
So wewe utakuja kutuelezea is it true that kura ziliibiwa ama alianguka kura kulingana na uchunguzi wako?
Mimi kulingana na uchunguzi wangu alianguka kula.
Alianguka kura. Na mama wewe ulikuwa hapo ukasema, "Ho, mliibia bwanangu kura, oh, walifanya hivi." Mbona leo tu umechange mind once ukaanza kusema that bwanako aliibiwa kura, bwanako ni mwizi?
Nimechange mind kwa sababu nimepata ukweli. Ukweli yenye nimepata, Through MCA ndio imefanya nijue ni uongo. Kwa sababu mimi sikuwa nimekaa na yeye, tukuwa tuna discuss sana na yeye, kwa sababu kuna wakati alikuwa anatoka anaenda one week, anarudi, anaenda one week, Anarudi, anaenda, anarudi.
O venye tu msichana wako alisema Mary Margaret.
Sasa hata nimesikia mambo mingi sana huko kwa police station. Hati hata alikuwa amezalisha bibi wa nini, bibi wa MCA, hati ako na mtoto anaitwa Alex.
Wa kadhaa wa MCA,
Na ni ukweli, mimi nimeshangaa sana by the way. Sijaamini.
Na okay, sasa hii tukiongea hivi, bwanako ako wapi? Bado ako kwa nini? Kwa police station?
Ako still police station.
Na askari wanataka aje?
Askari sasa wanasema afungwe kwa sababu ya hiyo makosa amefanya. Na sasa mimi kwa sababu ni bwana yangu na hakuna venye ningeweza muachilia akae huko ndani, mimi ndio maana nimerudi mahali hapa nijue venye mngeweza nisaidia ama mnipee mawaida. Saa kitu ingine, kwa sababu tulitoka hapa without good terms with Mary, my daughter.
Mary, lakini mliongea hapa kidogo hamkusikizana naye pia.
Hatukusikizana. So ningeweza taka haitwe kwa sababu nimejua ukweli leo, tusameane, tuongee, tujue next venye mngeweza tusaidia. Kwa sababu sijaamini huyu bwana, kwa sababu tulikuwa tumempigia kula, Mary akaleta vijana wenzake, akaleta marafiki wake, tukampigania kula. Hata kama hakushinda, tulikuwa tumejaribu sana kumsupport. But at the last minute ame tu disappoint.
Yeah.
So tunataka usaidizi kutoka kwa hii ofisi.
So ulikuwa unataka maybe kuongea na Triza, ndo wewe nikuitie Triza, maybe umuelezee venye mambo yako, alafu ujue watu watakwambiaje, si ndio? Mama, hii mambo sasa imekuwa na changamoto mingi, but sisi husikiza mtu na sisi hupea mtu. Kuna venye unajaribu kusema that
Yeah.
hii mambo ni ukweli. Triza ni Triza anaitwa nani?
Mary.
Mary. Sawa, anafanya mpaka nichanganyikiwe akili. Mary mtoto wako amuongeleshani?
Hatuongeleshani for now.
Ukijaribu kumwambia anasemaje?
Nikijaribu kumwambia ananiambia ati nilimweka kwa moto, ati wanakaa na MCA angana support baba yake na mambo imekuja kutokelezea ni ya ukweli. So ndio maana nataka hakuje tuongee, tusikizane, tujue how we will solve this mambo.
Unajua ni vizuri mama hata mshikane na huyu msichana wako. Nyinyi life isonge. You know, sasa wewe ukikosana na yeye, msichana naye akosane, mzee ndio tutapata kuna familia yenu imedivide into three. Msichana wako na life yake, wewe na life yake, mzee pia na life yake. Unaweza familia ikidivide into three, hakuna kitu inaweza endelea.
Mimi tu ni kuuliza usaidizi venye ningeweza shikana na Mary, tuongee, to continue with life.
Ndio hiyo mama. That is the thing. Watu ukaa hivyo. Na mimi kama hivyo ndio umefikiria, mimi si ndapi. Umesema wewe ukimpigia hawezi patikana.
Hawezi chukua simu yangu.
Wacha mimi nimuite tu nimwambie nilikuwa nataka kumuona. Ndio maybe akuje hapa muongeleshane sababu mama. Niko na namba, hii simu yangu inakuanga na namba mingi. Lakini uzuri walileta kitu inaitwa search. Nikitaka namba ya mtu naenda tu hapo na type hiyo jina yake najileta. Hello.
Hello.
Mambo Mary.
Hello. Poa sana.
I think unaendelea salama.
Mimi niko poa.
Nikitoa hapa.
Niambie kwaje?
Mimi niko salama. Naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Sasa mimi niko poa. Kutulia tu.
Wewe unaendelea, pia unaendelea poa?
Niko poa.
Mama anaendelea aje?
Hapo siwezi kudanganya 'cause hatujaongea na yeye.
Lakini sasa wewe hutaki kuongelesha mama.
Sasa najua mimi hiyo mambo alikuwa ananiblame. Sasa alikuwa ananiblame na mwisho mwisho akaona yenyewe yeye ndiye alikuwa na makosa.
Sasa mimi ni sorry, mimi nilikuwa nataka tupatane tuongee kidogo. Unajua wewe ni kama sister yangu. Wewe ni kama sister yangu mdogo, hata siwezi sema wewe ni kama sister yangu mkubwa, wewe ni kama sister yangu mdogo.
Na ni vizuri kama tuko na kitu ya kuongea, mimi naweza maybe kuita tuongee. Swali langu ningependa kuuliza, sasa tuseme kama mamaka akuwa anakuita mahali ama anakuhitaji, unaweza enda mpatane muongee naye?
Ai, hapana, sawa, siko ready kumface.
Okay, so kama uko ready kumface me, okay. Na mimi lakini siwe tunaweza patana tuongee.
Haina shida, kama ni wewe peke yako haina shida, mimi niko sawa.
Okay, so kama ni sijui kama ungekuja kwa ofisi hivi, kama hauko busy, kama unaweza fika kwa ofisi tuongeleshane kidogo. People do normally share vitu ndogo ndogo hivi, ndo pia hivyo ndo watu husaidiana. So sijui kama uko busy ama unaweza fika hivi kwa ofisi, hata kama huna fare naweza kutumia.
Sawa basi sasa wacha nikamsa tu like 20 minutes, 20 to 10 minutes you already niko within. Nilikuwa na shughuli shughuli huku hizi side za huku kwenye, but nipa 10 minutes nikuje.
We jaribu ufike sababu ya mambo mawili matatu.
Eh.
Umeconfirm mambo ya daddy?
Mi bebe sijajua story yake kutoka hiyo day. Yaani sina any information ya hawa watu wote.
Okay, we fanya hivi. We jaribu kuja hadi hapa kwa ofisi tuongeleshane, si ndio?
Sawa, acha hata nachukua pikipiki saa hii tu nikuje.
Ah, chukua ukuje.
Haya, sawa.
Okay, thank you. Safe journey.
Haya, eh.
Okay, poa. Mama, I think tumeongeleshana na yeye na umesikia yeye mwenyewe alisema anachukua motorbike afike.
Ah. Yes. Ah.
Mama, before tumalizie ama before afike, uko na kitu gani ya kuongea wewe kama mama? Unaweza kuwa na kitu ya kuongea?
Mimi kama mama ningeweza sema tusikuwe tunaamini sana ama kuweka roho yako kwa Bwana sana, kwa sababu angeweza kukudisappoint anytime. So it is better to stay ukiwa free, uachilie maneno na uachilie kila kitu, free will, anything tomorrow.
Waachilie. Yani stay in a free mode. Something might happen either today or tomorrow. Yeah.
Yeah.
Okay, so maybe uko na kitu ya kuambia bwanako kwa kamera siku moja akuja apate hii video mahali, maybe angewahi tamani kusikiza kitu kutoka kwa bibi yake. Unaweza mwambia nini pale kwa kamera? Ukianza kumwambia bwanangu, na kwa advice hivi ama nakuambia hii na hii ama nataka nikuachie hii neno. Unaweza mwambia ache kulingana na mambo yenye yamemwandama na mambo yenye unasikia.
Mimi ningeweza mwambia it's just, mimi ningeweza mwambia kumuadvise tu a change life yake na change mienendo yake yenye anaenda nayo ili aweze kufaulu kwa maisha. Yeah.
Hivyo ndo unamwambia achange mienendo yake na achange kila kitu ili kufaulu kwa maisha.
Ili kufaulu kwa maisha.
So mimi sina lingine, na maybe kuna kitu kingine kutaka kuongea pale. Umemaliza, una mambo mengine?
Ah.
I think tungoje msichana, si ndio?
Yes.
My people, mimi nimesema asanteni sana sababu hatukuwa na story mingi ya kushare. Ni mama alikuja tu kutuelezea, ameenda confirm kila kitu that kila kitu imekuwa imeongelewa ni ukweli. Na saa hizi anataka kuita mtoto wake, maybe amuombe msamaha ama waongeleshane venye wataongeleshana, kwa sababu saa hizi wako in good terms, waone venye wanaweza kaa ama waone kama wata decide kusaidia mzee atoke penye yako. Hivyo ndio umesema, si ndio? So I think mi nimesema bye bye na tupatane next time. I think kila kitu itakuwa poa. Tupatane next time.